Halo watu wangu wa nguvu, karibuni tena katika video yetu ya leo, ambapo leo tunaenda kuangalia yale mambo ya msingi ya kuzingatia kabla ya kuanza kuomba mkopo wa elimu ya juu. Kabla hatujaanza video yetu nzuri, na kuomba chini ya video hii bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili tuweze kujifunza kwa pamoja pale tunapopakia video mpya mtandaoni.
Mwanzo kabisa tuende tukaanze video yetu ambayo tumesema tunaenda kuangalia mambo muhimu ya kuzingatia pale ambapo haujaanza bado kuomba mkopo wa elimu ya juu. Tujikumbushe kwamba huu mkopo wa elimu ya juu unawalenga watu gani? Lazima ulitambue hilo kwamba huu mkopo unawalenga wale ambao wamemaliza form 6 ambao wana alama nzuri za kuwawezesha kusoma degree ya kwanza, au wale waliomaliza stashahada yani diploma ambao wamepata alama nzuri za kuwawezesha kusoma degree yao ya kwanza. Huu mkopo ni kwa ajili ya wanafunzi wanaenda kusoma elimu ya juu na sio kwenye vyuo vya kati. Labda hilo niliweke sawa, na mkopo huu sio kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo ni mkopo wa kisomo kwa ajili ya wale wanaoenda kusoma elimu ya juu. Naposema elimu ya juu, basi ni wale ambao wanaenda kuchukua degree ya kwanza, ya pili na kuendelea. Basi twende tukaanze video yetu bila kupoteza wakati. Tunaenda kuangalia mambo ya msingi ya kuzingatia. Cha kwanza kabisa ni vyema tukasoma kwa makini na kufuata taratibu za maombi zitakazoelekezwa katika mwongozo ambao tayari umeshatolewa. Hilo ni la kwanza, lakini la pili ni kuhakikisha kuwa namba ya mtihani ya kidato cha 4 utakayoitumia kuomba mkopo iwe sawa na unayoitumia kuomba udahili wa chuo. Hilo ni la msingi la kukumbuka. Jambo lingine ni waombaji ambao wamefanya mitihani ya kidato cha 4 zaidi ya mara moja wahakikishe wanaorodhesha namba zao zote katika maombi yao kama itakavyoelekezwa na mfumo. Pia kuhakikisha kwamba vyeti vya kuzaliwa au vifo vimethibitishwa na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini yani RITA, au wakala wa usajili na matukio ya kijamii Zanzibar kwa taratibu za taasisi hizi. Hapa katika kipengele hichi ni vyema tukaweza kuhakiki, tunasema kuhakiki vyeti vyetu katika mtandao wa RITA, na hii huduma inapatikana masaa 24 katika tovuti ya RITA. Utaingia pale na kuweza kujaza cheti chako, kukiweza kukipandisha katika mfumo wa PDF, na basi utalipia gharama ya shilingi 3000. Baada ya hapo kitaweza kugongwa muhuri na utakidownload, na ukisha kidownload yani kukipakua, basi kile kilichopigwa muhuri ndicho utakachokitumia katika kuomba kwako mkopo huku na sio vinginevyo. Kwa hiyo hakikisha hilo unalifanyia kazi, na hili linatakiwa lifanyike kabla haujaanza kuomba mkopo. Jambo jingine, kwa waombaji wa mkopo waliozaliwa nje ya nchi au waombaji ambao wazazi wao wamefariki dunia wakiwa nje ya nchi, lazima waambatanishe barua ya uthibitisho kutoka RITA. Na hili ni vile vile inatakiwa wapate barua ambayo ina uthibitisho wa RITA. Lakini jambo jingine ni mwombaji ajaze fomu kwa ukamilifu na kuhakikisha maeneo yote yamesainiwa kabla ya kuwasilishwa katika bodi ya mikopo kwa njia ya mtandao. Kila mwombaji ahakikishe pia ana akaunti ya benki yenye majina yake yaliyotumika katika mtihani wa kidato cha 4, na akaunti hii ndio itakayotumika kumlipa mwanafunzi mkopo wake. Kwa hiyo kama akaunti yako ina majina tofauti na ambayo umeyasomea, ni vyema ukafungua akaunti ambayo majina yanaendana na majina ambayo umeyasomea kitaaluma. Lakini jambo jingine ni mwombaji ahakikishe ana namba ya simu ya mkononi iliyosajiliwa na inayopatikana ambayo itatumika kumtaarifu hatua mbalimbali za maombi yake. Jambo lingine ni waombaji wote wanashauriwa kutunza nakala ya fomu ya maombi ya mkopo waliowasilisha bodi ya mikopo kwa kumbukumbu na rejea pale itakapohitajika.
Na tukumbuke dirisha la kuomba mkopo kwa njia ya mtandao litakuwa wazi kuanzia leo Julai 15, litafungwa tarehe 15 Oktoba 2023. Kwa hiyo waombaji wana siku kama 90 za kuweza kufanya maombi ya mkopo. Kwa hiyo sifa zingine za jumla ni kwamba awe ni Mtanzania mwenye umri usiozidi miaka 35 wakati wa kuomba mkopo. Wakati wa kuomba mkopo ni sasa hivi. Kwa mfano kama unaomba sasa hivi, basi hakikisha haujazidi miaka 35. Jambo jingine, awe amedailiwa katika taasisi ya elimu ya juu ithibati kikiwemo Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Lakini jambo jingine, awe ameomba mkopo kupitia mfumo wa maombi ya mkopo. Asiwe chanzo kingine kinachogharimia masomo yake ya elimu ya juu. Kwa mwombaji aliyewahi kufanikiwa kupata mkopo, basi awe angalau ameweza kurejesha 25% ya fedha aliyokuwa amepewa ya mkopo wa awali. Na hao ni wale ambao waliachia njiani hawakumaliza. Kwa hiyo at least wameshalipa 25% ya kile kiasi ambacho alikuwa amepewa mkopo. Lakini jambo jingine, awe amehitimu elimu ya kidato cha sita au stashahada, yani diploma, ndani ya miaka 5 iliyopita kati ya mwaka 2019 hadi 2023. Twende tukaangalie na mambo mengine. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inapenda kuwafahamisha waombaji wa mkopo wa elimu ya juu wa mwaka wa masomo 23/24 kuwa mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa mwaka 2023/24 wenye maelezo ya kina ya vigezo na utaratibu wa maombi utakaopatikana katika tovuti ya www.heslb.go.tz. Jambo lingine ni kuandaa nakala ya kitambulisho cha mdhamini wako. Kinaweza kuwa ni kimoja kati ya kadi ya NIDA au kadi ya mpiga kura, inaweza ikawa ni leseni au passport ya kusafiria, kitambulisho cha Mzanzibari na mkazi. Kati ya hivyo kimojawapo kitahitajika, kwa hiyo kiandae. Lakini jambo jingine ni kuandaa picha ndogo za rangi, yani passport size za muombaji wa mkopo na mdhamini wake. Kwa hiyo hapo mdhamini utakayemweka lazima uwe na passport yake, lakini pia wewe peke yako uwe na passport yako ambayo ni soft, tunasema ni soft copy. Na pia kuandaa namba ya NIDA kwa wewe ambaye muombaji unatakiwa uwe na namba ya NIDA. Kama muombaji hana kwa sasa haitamzuia kufanya maombi ya mkopo. Kwa hiyo kama huna namba ya NIDA basi sio kikwazo, pia utaweza tu kuendelea kuomba mkopo. Mambo mengine ya msingi ambayo unapaswa kuyafahamu ni kwamba bodi ya mikopo inaweza ikatoa mikopo kwa gharama ya kila kitu, ikagharamikia kila kitu kwa 100%, lakini pia inaweza wakagharamia baadhi ya vitu, na kuna vitu kama sita ambavyo bodi ya mikopo huwa wanadili navyo, vinagawanyika katika makundi sita. Kwa hiyo hata mkopo wanaokupa basi unakuwa umegawanyika katika hivi vitu sita. Kitu cha kwanza ni meal and accommodation ambayo ni milo na malazi. Kiasi cha mlo na malazi kitakachotolewa ni shilingi 10,000 kwa siku. Jambo jingine ni tuition fee. Tuition fee ambayo ni ada. Tunasema ada ya masomo. Kwa hiyo ada ya masomo kwa ujumla ni shilingi 3,100,000 kwa mwaka kulingana na viwango linganifu vinavyotozwa na taasisi za umma. Kwa hiyo ni 3,100,000. Gharama zingine ni books and stationery expenses, ambazo hizi ni gharama za vitabu na vifaa vya kuandikia vya stationery, ambapo kiwango cha juu ni shilingi 200,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo ndo gharama ambayo ni ya juu, yaani tunazungumzia maximum range ambayo ni kiwango cha juu. Lakini mahitaji mengine ni special faculty requirements. Hizi zinahusiana na wale ambao ni mahitaji ya maalum kulingana na matokeo ya mtihani wa njia. Mwombaji anaweza kupewa mikopo ya mahitaji maalum ya kitivo hadi 100%. Lakini kwa programu za masomo zinazohitaji mahitaji maalum ya kitivo kwa vitu maalum tu kama inavyoidhinishwa na TCU, NACTE na VETA kulingana na viwango vilivyoainishwa na taasisi za umma. Hapa tunazungumzia kwa waombaji au wanafunzi wanaostahili mahitaji, wenye ulemavu wanaweza pia kuwazingatia kwa mkopo wa ziada kwa usaidizi maalum, mahitaji ya nyenzo za kitaalamu kama itakavyokuwa imeainishwa na bodi ya mikopo. Jambo jingine ni field practice training ambazo ni mafunzo kwa vitendo, vitendo vya kufundisha. Mikopo ya mafunzo kwa vitendo, yani field ya ufundishaji, ni kwa kiwango cha shilingi 10,000 tu kwa siku watakuwa wanalipa, kwa kiwango cha juu ambacho ni cha siku 56 kwa mwaka. Lakini pia bodi ya mikopo inaweza kutoa mikopo hiyo kwa programu zinazohitaji mafunzo kwa vitendo tu. Kuna wale wengine hawatahitaji mafunzo kwa vitendo, kwa wenyewe haitawahusu, kama inavyopendekezwa na taasisi ya elimu ya juu na kuidhinishwa na Tume ya Vyuo Vikuu vya Tanzania TCU, lakini pia na Baraza la Taifa la Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTE na VETA. Lakini pia mwisho kuna gharama za utafiti, tunaziita research expenses. Kwa hiyo mambo hayo yote ni ya msingi ya kuzingatia na kuyafahamu pale ambapo unahitaji kuomba mkopo wa elimu ya juu. Na mwisho kabisa tukumbuke kwamba tuna muda wa siku 90 kwa ajili ya kuomba mkopo. Kwa hiyo kwa muda wote kuanzia leo mpaka tarehe 15 Oktoba tunaweza tukafanya maombi muda wowote, wakati wowote, na maombi yetu yakazidi kupokelewa katika tovuti ya bodi ya mikopo ambayo ni www.heslb.go.tz. Ada ya maombi ya mkopo, waombaji lazima walipe ada isiyorejeshwa ya mara moja shilingi 30,000 kwa mtumiaji wa mfumo. Aidha, unaweza ikatumwa kwa benki NMB, CRDB, TCB, NBC au mitandao ya simu ambayo ni Airtel Money, Azam Pesa, M-Pesa, Tigo Pesa. Orodha ya waombaji waliofaulu na mgao unaolingana itachapishwa kwa kupitia akaunti ya kudumu ya mwanafunzi iliyotumika wakati wa kutuma maombi kwenye tovuti ya bodi ya mikopo. Mwombaji ambaye hajaridhika anaweza kukamilisha na kuwasilisha rufaa kupitia rufaa ya mtandao, dirisha ambalo litafunguliwa kuanzia tarehe 15 Novemba 2023, na baada ya hapo matokeo yatawasilishwa kupitia akaunti ya kudumu ya mwanafunzi. Mawasiliano na malalamiko, waombaji wanakumbushwa kwamba wanufaika wa mikopo walio na maswali au malalamiko watalazimika kufuata taratibu zilizoonyeshwa kwenye dawati la usaidizi la dirisha la maombi ya mkopo katika tovuti ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Na huo ndio mwongozo ambao bodi ya mikopo imeweza kuwaletea kwa ajili ya kuweza kuwa awareness na uombaji wa mikopo ili uweze kuomba kwa usahihi zaidi. Tumejaribu kupitia mambo ya msingi ambayo ni lazima uyafahamu kabla ya kuingia katika hatua ya kuanza kuomba mkopo. Na pia unaweza ukaingia katika tovuti ya bodi ya mikopo ambayo ni www.heslb.go.tz. Ukiingia katika tovuti yao ya bodi ya mikopo utaweza kupakua mwongozo pia ambao unakuongoza wewe kuweza kuomba mkopo, vigezo, masharti, mambo mengine mengi ambao unapaswa uyazingatie na maelekezo na ufafanuzi kuhusiana na bodi ya mikopo na uombaji wa mikopo ya elimu ya juu. Kwa hiyo naamini utakuwa umejifunza jambo, na kama ni mara yako ya kwanza katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe channel yetu, subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa kama hizi pale ambapo tunazipandisha mtandaoni.